Haya tumefanya, hii ni mara ya pili sasa. Maombi ya kwanza tulifanya tarehe 7 mwezi wa 4, na leo tunapofanya tena baada ya msimu huu wa kiwanda kufunguliwa tena. Lengo la maombi haya ni kuendelea kuombea kampuni hii ya TPC, lakini pia kuombea amani baina ya wafanyakazi na uongozi wa kampuni ili ushirikiano uendelee kuwepo. Lakini pia zaidi ni watu waendelee kumtumikia Mungu, lakini pia kumfahamu Mungu katika, wajue kwamba wanapofanya kazi wajue kwamba Mungu ndiye kipaumbele kuliko mambo mengine yote.
Kwa hiyo jambo hili kabla kiwanda hakijafanya jambo lolote, wamekubaliana na Tito 2, kabla ya mambo yote wanahitaji dua, sala na maombi. Na katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili 7 Biblia inasema 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kutubu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni, nami nitashuka nitaponya nchi yao. Mungu ana ahadi ya uponyaji ikiwa watu wake watanyenyekea, watatubu, watakubali kuacha njia mbaya, na zaidi ya yote wakimwomba atasikia, na tunajua anasikia. Katika Yeremia 23:23 anasema, mimi ni Mungu niliye karibu, wala siye Mungu niliye mbali.
Wafanyakazi wa TPC walionyesha kiu kubwa sana ya kwamba kabla msimu mwingine hatujaanza, tuwaombe viongozi wetu wa dini tuje tushiriki pamoja, tumshirikishe Mungu, tumlilie Mungu, tumfikishie kilio chetu, tumpatie maombi yetu, ili yeye rehema zake, baraka zake ziwe juu yetu katika msimu mwingine tunaokuja kuanza katika kipindi kifupi kijacho. Ndugu viongozi wa dini, jambo hili tulilifikisha kwenu, nanyi kwa moyo mkunjufu mlikuwa mko tayari kuja kufanya maombi haya. Lakini kama hii haitoshi, kikao kilichopita cha Executive Committee ya Board ya TPC COMEX ambacho tumekihitimisha Jumamosi iliyopita, Jumamosi hii tulikutanika na taarifa ya mkusanyiko huu na maombi hayo yaliyofanyika tulitoa kwenye kikao hicho cha COMEX na iko kwenye muhtasari kwenye kikao cha bodi. Mwenyekiti wa kikao hicho alisema maneno yafuatayo, naomba ninukuu. Kitendo cha viongozi wa dini na waumini wa dini mbalimbali kujiona wana wajibu kushiriki katika kumwomba Mungu kwa kuiombea kampuni yao, kuombea wafanyakazi wao, kuombea management ya kwao, lakini kuiombea jamii inayoishi ndani ya TPC ni cha kiungwana sana.